Matatizo. Matatizo.
Na mama, mimi sikutambui vizuri.
Unanijua mimi wewe? Ah, matatizo ndo mimi.
Matatizo. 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 Matatizo.
Yeye kijana, habari?
Ah, salama tu mzee.
Nimekuja.
Mzee, mimi nimekuita hapa nikuelekeze kwa sababu ni mwezi sasa hivi na masiku. Nilikuwa nakumbushia kuhusiana kale kaujira kangu mzee wangu. Maana nilikuwa na shida na hela.
Sasa kwani wewe una wasiwasi na mimi?
Ehe, shemeji. Afadhali nimekuona. Kitu alichonifanyia kakako shemeji, mimi sijapenda.
Kitu gani tena Shem?
Hapana, hakuna shida yoyote.
Eh.
Lakini nilikuwa na shida kidogo na kahela mzee wangu.
Sasa basi kwa sababu umeniambia ghafla, tutaangalia kesho asubuhi inakuwaje.
Sawa.
Haya.
Mimi ngoja basi nifungulie ng'ombe niendelee na majukumu yangu.
Basi sawa. Haya kijana.
Sawa bosi.
Naona huyu kijana anijui vizuri mimi. Mimi ndo mzee Matata na nitamtatiza kweli. Ukoo mzima lazima utapata tabu, watanitambua kwa mimi mzee Matata ni nani katika kijiji hiki.
Hivi kakako amefikiria nini kwenda kuchunga ng'ombe kwa mzee Matata wakati mzee Matata wanamfahamu kijiji chote hichi ni mkorofi?
Shem, sio kwamba kaka amependa kwenda kwa mzee Matata. Ila ni shida tu zimetufanya mpaka kaka aende kule kwa mzee Matata. Mimi mwenyewe ada shuleni sijalipiwa. Hela zenyewe hamna nyumbani. Wewe ndo kitu ambacho kimefanya mpaka aende.
Sawa. Baadaye nitaenda kuonana na kakako.
Ah, sawa Shem.
Naya, bye.
Haya.
Matatizo bora nimekuona. Sister kanituma nije nifuate hela.
Anakutuma kwa barabarani?
Kanituma nije kwako, nilikuwa nakuja ofisini kwako pale, bora nimekutana tena njiani, nimenipunguzia mwendo.
Kwa nini usingesubiri nisonge mpaka barabarani mpaka pale nani?
Ah, sasa wewe usianze kuongelea sasa hizi. Hiyo hela vipi?
Matatizo. Matatizo. Matatizo.
Mimi hela sina.
Sasa mbona kama unapita kwa nanili kwa jazba hivi?
Ah ah. Sio anidai. Kwa nini sio yeye?
Kanituma mimi kwa sababu yeye ametingwa.
Mimi hela sina. Mimi labda nitafute kwa mwezi ujao. Nikawa nayo hela.
Sasa mimi nimekuja unanijibu hivyo. Sasa nenda kumwambia aje mwenyewe ndio mtajuana.
Mwezi ujao mwambie mimi sasa hivi sina hela.
Ah, mtajuana na yeye hata maneno mengi.
Ndio hivyo kamwambia aje mwenyewe, alinipa yeye kwa maana aje mwenyewe.
Jana nilikutana na mdogo wako amsani kusalimia, mimi nimeamua kuja kukusalimia.
Ah, yani kama unavyoona, yani mimi saa hizi bado napambana huku. Jana bwana nimekutana na mzee Matata na yeye namuelekeza mambo yangu ya mshahara. Sidhani kama atanipa yule mzee, maana dalili zile ameniahidi leo ananipa.
Lakini mimi nilikwambia
Vipi lakini nyumbani anasemaje?
safi tu.
Mama yangu pale hujaonana naye?
Leo sijaonana naye.
Sawa, we unaenda wapi? Kibarua kizito hiki baby.
Lakini mimi nilikwambia utaweza.
Ah, hivyo hivyo, si unajua ndo maisha yanatufanya sisi tuendelee kupambana hivyo.
Haya.
Sasa naona umenoga.
Kwa nini?
Nakipendaga sana hiki kigauni.
Unakumbuka ulinunuliaga kipindi kile?
Saizi unajua mimi toka nimenunua hili dundo na muda mrefu sana nipo napambana. Hii
Matatizo! We matatizo! Matatizo!
Naam.
Uko wapi wewe?
Hata unaleta masiala masiala na kazi za watu. Nafikiri hizi ng'ombe tumeokota nini?
Naam bosi.
Eh, yule binti amekuja kufanya nini huko?
Yule ni mpenzi wangu amekuja kunisalimia.
Kwa mleta mapenzi yenu kwenye kazi yangu hapo. Wewe binti wewe, hebu ondoka huko.
Lakini bosi amekuja tu kunisalimia.
Eh. Sawa, anakuja kukusalimia, anakuja mnakaa nani huko, ng'ombe mnaacha peke yake huku, mmekaa kule mmejificha kule, ng'ombe zikipotea huko. Alafu unasema kuja kukusalimia. Mnakuja kusalimia na muda wa kazi. Wewe binti huna kazi ya kufanya kwenu? Mwambie aondoke bwana.
Bosi
Ndio ulikuwa unasema nikupe mshahara na mshahara wako sikupi leo.
bosi hapo hapo utakuwa umenionea.
Nimesema na mshahara wako sikupi leo. Mwambie na yule aondoke, sitaki kumuona hapa. Mnanitia kichefuchefu mimi.
Mambo yameshaharibika. Naomba uende nyumbani, sawa? Tutawasiliana, sawa?
Lakini mimi nilikwambia.
Sasa nitafanyeje sasa? Nenda tu nyumbani. Huyu bosi na yeye kweli migogoro kweli huyu yani. Sasa mshahara wangu itakuwaje tena? Yale kashaanza mambo ya ajabu ajabu. Na ng'ombe zake sijui zimeenda.
Shemeji. Naona tumekutana tena mara ya pili.
Ndiyo shemeji, lakini jana nilikuwa na kaka yako, nilionana naye. Tuko tunapiga story, mara ghafla akatokea mzee Matata akaanza kumgombeza mbele yangu. Na sidhani kama atapewa mshahara.
Mshahara?
Eh.
Ah.
Na mimi akanitimua kabisa.
Hivi yule mzee ndo mkatili kiasi hicho?
Yaani yule mzee ni mkorofi, ni mkorofi sana. Alikuwa anaongelea sana habari ya mshahara.
Hivi mbona familia yetu inaandamwa na matatizo? Inakuwa matatizo juu ya matatizo eh.
Ndio hivyo, na mjue matatizo mtawakwepea wapi.
Yaani nilikuwa nategemea hiyo hela kaka akipewa na mimi nisaidie kwenye ada shuleni. Ah. Yule mzee ndo mkatili kiasi hicho?
Yaani yule mzee ni mkorofi hichi kijiji wanamfahamu.
Da. E Mungu. Mbona matatizo yanaandama familia yetu tu? Da.
Pole shemeji yangu.
Ah, asante shemu.